Aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga na wakili John Khaminwa walikuwa wakiongoza mazungumzo na afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Central pamoja na maafisa wa DCI wanaohusishwa. Wanaharakati walipoona juhudi zao hazizai matunda, walianza kuimba nyimbo za kejeli huku wakifoka kwa sauti ndani ya kituo cha polisi.
Justice for our comrades, justice! Justice!
Kuliibuka vuta ni kuvute na majibizano ya wanaharakati na maafisa wa polisi yalianza.
So we beg you to leave.
Inaruhusiwa. Don't beg us. Obey the law.
We beg you to leave.
Juhudi zake OCS Moses Mutai za kuwatuliza na kuwaomba wakafanye shughuli hiyo kwingine ziliambulia patupu. Vitoa machozi vilifyatuliwa kuwafurusha waliokaidi maagizo. Mashirika haya ya kutetea haki yamesema kuwa angalau watu 75 waliotiwa mbaroni hiyo jana jijini Nairobi wanazuiliwa katika kituo cha Central.
We are pushing for them to be released unconditionally. Their claim is that they want to charge them for unlawful assembly, assault, and what they are calling destruction of property.
Jana ilikuwa ni Ijumaa na polisi wanachukulia hiyo kama kisingizio cha kukosa kuwaachilia waandamanaji.
Chama cha Haki na Uhuru kwa upande wake kimemsuta Rais William Ruto na mbinu zake za utawala zinazowanyima haki ya kufanya maandamano.
They have kept us in vicious circles, trying to promise you hope, but when you come out, and you've seen how Kenyans came out, what before Kenyans who comes out is actually a cloud without a rain, and then again being terrorized by the same, same government regime, which does not respect the constitutional provision of the very, very citizen who gave them those mandates. So as Justice and Freedom Party,
Katika kaunti ya Kakamega, mwakilishi wadi maalum wa ODM Evelyn Shitandi anauguza majeraha katika hospitali ya St Mary's Mumia. Shitandi anadai alivamiwa na maafisa wa polisi baada ya vitoa machozi kurushwa kutawanya kundi lililokuwa likielekea mjini Kakamega kwa maandamano ya maadhimisho ya siku ya Saba Saba.
Special mimi ni mwanamke unanipiga aje na rungu? Ukanivunjia hata gari. So tunashindwa serikali ni ya kutulinda ama ni ya kutumaliza? Na kama wanaweza piga mimi kama mheshimiwa, je, wananchi wa kawaida watamfanyaje?
Waandamanaji na watetezi wa haki za binadamu wanamshutumu Rais Ruto kwa kuwapuuza wanapojaribu kujieleza, na hivyo maandamano ndio njia ya pekee ya wao kujieleza. Wametangaza kuanzisha migomo ya kila mwezi ya kutaka sheria ya fedha ya mwaka 2023 itupiliwe mbali.
There are no enough police stations in Kenya that can keep 52 million Kenyans.
Pia wameeleza wasiwasi wao kuhusu vitoa machozi vinavyotumiwa sasa na polisi.
They should not import tear gas from countries. They should manufacture their own countries that go through the standards that are approved, so that maybe those tear gas do not have things that have permanent effects on our health. Because after this government was put in place, we expect more and more demonstration. These people had their rights.
David Kagina, K24, Nairobi.